Mpendwa msikilizaji wa redio Mbiu masafa ya 104.9 FM sauti ya faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki ni mimi Padri Faustini Kamugisha. Leo ni tarehe 26 Februari. Wazo letu la leo, unapotaka kuwa mkubwa nyenyekea. Unapotaka kuwa mkubwa nyenyekea. Mstari unaotuongoza unatoka Marko sura ya 9 mstari wa 33 na hadi 34. Akawauliza, mlishindania nini njiani? Wakanyamaza. Kwa maana njiani walikuwa wakibishana wao kwa wao ni nani aliye mkubwa. Marko sura ya 9 mstari wa 33 hadi wa 34. Mbunge mtarajiwa marehemu Sebastian Kinyondo alipoulizwa aelezee tofauti ya stashahada na shahada, msimamizi wa kampeni alisema hili si swali muhimu, lakini ndugu Kinyondo aliomba kulijibu, alikubaliwa na kulijibu, lakini aliongezea kusema elimu ya msingi huanza na A, E, I, O, U. Alisema A inasimama badala ya adabu, kiongozi lazima awe na adabu. E inasimama badala ya elimu, kiongozi lazima awe ameelimika. E inasimama badala ya imani, kiongozi lazima awe na imani kwa wananchi. O inasimama badala ya neno ongoza. U inasimama badala ya unyenyekevu, kiongozi lazima awe mnyenyekevu. Ndugu Kinyondo alisema kuwa anayenyenyekea ananyenyekea kuomba kura, lakini katika maisha nyenyekea upande. Unapotaka kuwa mkubwa nyenyekea. Kinyume cha unyenyekevu ni majivuno na kiburi. Tunasoma Mithali sura ya 11 mstari wa 2, kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Unyenyekevu sio kujidharau, ni kukubali vipaji na uwezo ulionao na kutambua kuwa hautoki kwako bali unapitia kwako, unatoka kwa Mungu. Unyenyekevu ni kutambua kuwa mazuri yote yaliyopo duniani si wewe umeyatenda na mabaya yote yaliyopo duniani si wewe umeyatenda. Unapotaka kuwa mkubwa nyenyekea. Yesu aliwaambia mitume wake, mtu atakayekuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho kuliko wote na mtumishi wa wote. Marko sura ya 9 mstari wa 35. Wafuasi wanaitwa kutumikia kwa unyenyekevu na imani, kwa matumaini manyofu kama ya mtoto katika neema ya Mungu, wakiweka mbele ya macho yao mfano wa Yesu mwenyewe aliyekuja si kutumikiwa bali kutumikia. Ukubwa wa kweli unapatikana katika utumishi unaofanywa kwa mapendo yasiyo na ubinafsi. Ndugu msikilizaji, tulikuwa na wazo, unapotaka kuwa mkubwa nyenyekea. Waswahili wanasema nyenyekea ule vya watu, mimi nasema nyenyekea ule vya Mungu. Ndugu msikilizaji, tujiulize maswali yafuatayo. Ni kipi kipimo cha ukubwa? Ni namna gani mtu anaweza kuaibika kwa kutonyenyekea? Hadithi juu ya maneno ya ndugu Kinyondo Sebastian inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, nisaidie nishuke ili niweze kupanda, nisaidie niwe mtumishi wako na watu wengine. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa naye Padri Dr. Faustini Kamugisha aliyekuletea tafakari unapotaka kuwa mkubwa nyenyekea. Ndugu msikilizaji, unaweza ukajipatia tafakari hizi kutoka kitabu kidogo Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kinachopatikana katika duka la vitabu la Ujirani Mwema hapo Bukoba na duka la vitabu karibu na kanisa kuu la Wakatoliki hapo Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.